Mwite kwa mara ya tatu, mwambie Bwana Abasi Hamisi, nimekuozesha binti yangu Lailati. Itikia labbaika, nimemuoa binti yako Lailati Athmani Saidi. Haya, mimi naona kabla ya dua, jambo lishapita hapa. Kabla ya dua. Haya, wewe ndio mlengo au sio walengwa? Nitoe na saa chache japo dakika 5. Basi muda huu mfupi ushakuwa ni mume wa mtu na Bi Laila ushakuwa mke wa mtu, mwanzo ulikuwa uko peke yako, lakini sasa
Ayo, na jambo letu leo.
Kukubali kuishi na mwanaume ambaye kwa nje anavaa nguo za kike, mawigi, makeup, uwanja, ilikuwaje? Yaani nini ambacho kilikufanya uendelee kuishi naye?
Yani kilichonifanya mimi niishi na huyu, cha kwanza kabisa kama awali hapo alivyoongea mpaka jinsi ambavyo alivyoniona, alivyonipata, kwa sababu mimi nilikuwa na nguo za kiume na nilikuwa siamini kama mimi uhalisia yangu ni mtoto wa kike, kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Kwa mtu unajua tena mtu kucheza mpira kila mtu yupo ambavyo anavyojiweka yeye. Kwa mimi nilikuwa nimejiweka kama mimi mwanaume vipi, lakini huyu alivyonifuata, huyu ni mtoto wa kiume tu. Ushanielewa? Huwezi jua huyu kafikiria nini kwenye moyo wake au vipi mpaka kanifuata mimi. Na mimi kweli basi alivyonifuata sikumkatalia, kwa sababu mwenyewe sikuwahi kujihusisha mahusiano na mwanaume yoyote. Mwanaume yoyote yule sikuwahi kuwa na mahusiano naye. Yaani huyu ndo wa kwanza na huyu ndo wa mwisho. Ushanielewa? Kweli mimi nipo na huyu mwenyewe kwanza alikuwa hataki mimi nivae nguo za kike. Kwa sababu anaona nikivaa nguo za kike sijui nitatongozwa, nitaibiwa. Basi mimi nikapo navaa tu nguo za kiume hivyo hivyo mpaka hiyo mwezi wa 9 hivyo ambapo waliponicheza ngoma, nikawa naendelea kuvaa nguo zangu tu za kiume hivyo hivyo. Navaa nguo za kiume, watu ndio wanaongea kwamba mimi ndo mwanaume, huyu mwanamke, basi mwanamke, mimi ndo mwanaume. Kweli haki yao kuongea kutokana na sisi ambavyo tulivyokuwa tunajiweka na kutojitambua. Ushanielewa? Kweli tumekaa tumeishi kama hivyo. Mama, mimi namuita mama, kamshauri kwa nini msifunge ndoa? Kweli yani ndoa tumetangaza tu siku mbili. Ina maana ndoa tumetangaza Ijumaa na Jumamosi. Jumapili ndoa imepita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ushaona? Kilichonifanya nimkubali huyu, mimi sikuwahi kukutana na mwanaume yote. Yaani huyu ndo mwanaume wangu wa kwanza ambaye alonitoa mimi bikra. Yaani huyu ndo wa kwanza. Japokuwa watu wanasema sijui vipi, sijui vipi, lakini kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nampenda basi na nitazidi kumpenda. Kwa sababu ukiangalia maisha ya nyuma sikuwahi kuwa na mwanaume. Alafu Mwenyezi Mungu kaniletea mtu kama huyu. Sasa mimi sikumpenda atapendwa na nani? Au mimi asiponipenda mimi nitapendwa na nani? Kikubwa tu kubadilika. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametufungua akili zetu mapema, tumejitambua na mpaka sasa hivi tena sitaki tena kuvaa nguo za kiume, na huyu tena hawezi tena kurudia kufanya mambo ambayo ya kijinga ambayo tulikuwa tunafanya zamani. Nimetambua thamani yangu kama mimi mtoto wa kike na niwe mfano wa kuwaelimisha wengine. Mtu kucheza mpira kufanyaje haimaanishi kwamba ni mtoto wa kiume. Mtu inabidi utambue uhalisia wako. Kama mtoto wa kike utabaki tu kwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume utabaki kuwa mtoto wa kiume. Ila mimi basi nampenda kwa sababu ndo mwanaume wangu wa kwanza kuwa naye.
Hapo kwa wewe mpaka sasa hivi Bi Laila, Ukiangalia mabadiliko ya Abasi toka mmekutana mpaka leo hii, unayaonaje?
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila siku niko namuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tuondolee marafiki wabaya na utubadilishe sisi, sababu tunahitaji kuwa na familia, tunahitaji kuwa na watoto. Yaani nafurahi, najisikia vizuri. Yaani kabadilika kwa kiasi kikubwa. Wewe fikiria mtu kutoka kwenye kuvaa madera ya kike mtoto wa kiume mpaka sasa hivi basi ukimwekea dera anaweza kupiga hata risasi. Umwambie sijui wigi sijui nini sijui cha kike, mtagombana. Yaani inamaanisha kabadilika kwa kiasi kikubwa. Mtu ukimwambia basi kabadilika, mtu hawezi kufanyaje kukuamini. Kama huko kwenye picha zetu ambazo video zetu zinavyo trend huko, kila mtu ana comment ambacho anachojua yeye kwamba hivi sijui nini. Lakini mimi ndo najua wanaume wa huyu, yaani ndo naujua ipoje na najua thamani yake. Ila
Mtu akitaka kuuliza akuulize wewe,
aniulize mimi,
asijaji. Ukitaka kujua Abasi ni mwanaume sio mwanaume.
anijaji mimi. Yaani mimi ndo najua wanaume wake na mimi ndo ananiridhisha. Yaani hicho kitu hata kama sio mimi, hata mtu mwingine labda shoga labda na tomboy wanatembea na mahusiano, usikae.